Mambo yanaweza yasiende vizuri sana, kwa sababu kuna watu wengine wanataka waone mahali gani kuna upungufu, askari polisi wafanye kazi vizuri, waweze kufanya uhalifu wao. Na huwa anasema siku zote uhalifu haulipi. Utapiga bunduki, utaiba leo, kesho ukiingia mahala pabaya usilaumu serikali. Lakini kama siku ile nilivyosema, sasa hivi kila mtu jambazi anayetaka kuiba anajiuliza mara mbili mbili mbili, hivi nikichukua hii bunduki nitarudi au? Lakini naona kwa kweli wanaanza kunielewa kwamba uhalifu haulipi. Kwa ujumla wake mimi niwashukuru, na ilikuwa kama nilivyosema ni ukaguzi kuona kuna mapungufu gani. Unajua ukaguzi wetu unataka kuangalia vifaa walivyonavyo, nataka kuangalia mavazi yao, nataka kuangalia mapungufu hali yao uweze kuwasaidia. Kwa hiyo nimeona kilichopo, kwa hiyo nafikiri tutaenda kujipanga kuhakikisha kwamba tunavikamilisha na kila kitu kipo kwa ajili ya kuhakikisha wana Morogoro wanaishi kwa amani. Pendi kumuona askari legelege. Wewe sasa ukiwa askari legelege utamlindaje raia? Au sio? Sasa wewe ni legelege, raia akikuona legelege utamlindaje? Maana kwanza ile first impression, akikuona uko makini, uko imara, uko sawa sawa, anakuwa na uhakika kwamba yuko salama, sio? Sasa askari mwenyewe unaonekana legelege, majasho yanakutoka saa 2 asubuhi, ueleweki, unanuka gongo au sijui pombe, heshima hakuna, au sio? Kwa hiyo ili uweze kuwalinda hawa Watanzania wanaokutegemea, ni lazima wewe mwenyewe uwe fit. Kwa swala la fitness kwa jeshi la polisi ni la msingi sana. Na kwa kweli sisi askari ambayo ni legelege tunamshtaki kwa ulegelege wake, na ikiwezekana tunamfukuza aende kufanya ulegelege kule nyumbani kwake, au sio?
Yeah.